Swali linaulizwa na Hamisi Mwinjuma, mbunge wa Muheza. Anauliza serikali ina mpango gani wa makusudi wa kuwavutia wawekezaji katika kilimo cha zao la muhogo wilayani Muheza? Swali linajibiwa na Waziri wa Kilimo Hussein Bashe.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Hamis Mohamed Mwinjuma, mbunge wa Muheza kama ifuatavyo. Serikali inatekeleza mkakati wa kuendeleza tasnia ya muhogo kwa miaka 10 kati ya mwaka 2020 mpaka 2030 unaolenga kuimarisha utafiti na uzalishaji wa mbegu bora za zao la muhogo, kuongeza uzalishaji wa muhogo kutoka wastani wa tani 8.2 kwa mwaka hadi kufika tani 24 kwa mwaka. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa halmashauri ya wilaya ya Muheza, serikali inaendelea na jitihada za kuwavutia wawekezaji ambao mwaka 2018 kampuni ya CMTL Tanzania Limited ilipatikana na kupewa eneo la ekari 10 katika kata ya Mbaramo kwa ajili ya kujenga kiwanda cha kuchakata muhogo. Serikali inafuatilia ili mwekezaji awekeze kulingana na malengo yaliyokusudiwa. Mheshimiwa Spika, serikali kwa kushirikiana na shirika la MEDA inasambaza jumla ya pingili 700,000 za mbegu za muhogo aina ya Mkuranga 1 na Kiroba katika halmashauri za wilaya ya Muheza kwa ajili ya kupandwa kwenye eneo la ekari 175.
Mheshimiwa Hamis Mwinjuma, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika na nashukuru kwa majibu yanayotia moyo ya Mheshimiwa Waziri kwa niaba ya serikali. Na maswali mawili ya nyongeza. La kwanza ni kwamba kwa muda mrefu kilimo cha muhogo kimekuwa kikifanywa kienyeji, na kwa vile kwa sasa soko lake ni kubwa na la uhakika, ni lini serikali itaanza hasa kuwekeza kwenye utafiti hasa kupitia kituo chetu cha TARI Mlingano ili kuongeza tija kwenye uzalishaji wa zao hili? La pili, kutokana na uwezo mdogo wa kipato wa wananchi wengi wa vijijini wa Muheza wakiwemo, hali inayokwamisha ushiriki wao kwenye kilimo chochote kinachohitaji muda mrefu na uwekezaji mkubwa. Je, na kwa vile nimeshasema kwamba soko la muhogo sasa hivi ni kubwa na la uhakika, serikali haioni haja ya kuhimiza kilimo cha muhogo ambacho kinachukua miezi 9 tu kuwa tayari, unachukua miezi 9 tu kuwa tayari ili kuongeza kipato cha wananchi hawa wa vijijini? Asante.
Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mwinjuma maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Ni kweli kwanza, Mheshimiwa Spika, kama nchi tuna import wanga zaidi ya tani 8,000 kwa mwaka, na matumizi ya wanga yanatumika pamoja na tunavyotumia muhogo kwa ajili ya chakula, lakini vile vile tunatumia wanga kwa ajili ya viwanda industrial, hasa kwenye maeneo ya pharmaceutical, matumizi ya nguo na viwanda vya karatasi. Mheshimiwa Spika, nataka tu nimwambie kuhusu variety. Sasa hivi tumeshatambua variety 10 katika utafiti ambazo zina uwezo wa kutuzalishia mpaka tani 20 mpaka 40 ambazo zimegundulika na watafiti wetu wa TARI. Lakini hatua ya pili, kumpelekea mkulima variety azalishe halafu hakuna uhakika wa soko ni jambo la hatari zaidi. Kwa hiyo tulichochukua hatua kama wizara, tumeshaanza vikao na viwanda vyote vinavyotumia wanga kuweza kutambua ubora wa wanga wanaotaka ili sisi tuweze kuwapelekea wakulima na tutengeneze mfumo wa contract farming ili yale yaliyotokea Muheza mwaka jana na mwaka juzi yasiweze kujitokeza tena. Kwa hiyo nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba mwelekeo wa serikali kuhusu muhogo ni mwelekeo wa industrial pamoja na matumizi ya chakula ndani, lakini zaidi tunataka kupush mwelekeo wa industrial na tumeanza kuchukua hatua hizo.
Mheshimiwa Anthony Mwantona, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kwa kunipa nafasi kuuliza swali la nyongeza. Jimbo la Rungwe, wakulima wa parachichi wako kwenye kilio kikubwa sana, ambapo wameambiwa wanunuzi watanunua parachichi kupitia AMCOS. AMCOS yenyewe Rungwe iko moja, Mheshimiwa Spika, na masharti yamekuwa ni magumu kwamba lazima pesa wapeleke kwenye AMCOS, AMCOS ndio watanunulia maparachichi au wanunuzi wa parachichi. Mheshimiwa Spika, ni jambo la kusikitisha sana, wananchi wanalia, wanunuzi wote wamekimbia, wameenda maeneo ya Njombe, Mbozi na maeneo mengine. Pale Rungwe maparachichi yanauzia shambani. Naomba Mheshimiwa Mwenyekiti tupate kauli ya serikali, wako tayari kuwalipa fidia wananchi ambao maparachichi yao yanaoza sasa hivi yanauzia shambani, lakini pia tupate kauli ya serikali wanasema nini kuhusu kilimo cha parachichi.
Swali la nyongeza ni moja, Mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mwantona mbunge wa Rungwe kama ifuatavyo. Kwanza Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Wizara ya Kilimo nataka nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa sababu amekuwa akilifuatilia hili jambo, na mimi na yeye tumeongea na mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya na tumekubaliana. Avocado sio korosho, avocado sio pamba, avocado sio kahawa. Hauwezi kulazimisha kununua avocado kwa kukusanya kwenye chama cha msingi. Hauwezi kulazimisha avocado kuipeleka kwenye chama cha msingi kwa sababu ni perishable. Kwa hiyo tumekubaliana na mkuu wa mkoa waufute huo utaratibu na wameshaanza kuufuta, wawaache wakulima wenye contract na wanunuzi wauze moja kwa moja kwa wanunuzi wao, wahakikishe tu serikali inapata ushuru wake stahiki katika njia halali, na wafute tozo zote ambazo wameziweka ambazo hazijaidhinishwa na Wizara ya Kilimo kwenye zao la avocado.
Mheshimiwa Waziri, hilo katazo linafanywa lini? Kwa sababu maparachichi yanaoza.
Mheshimiwa
Mkuu wa mkoa hilo katazo atalifanya lini?
Spika, katazo hili nimeongea na mkuu wa mkoa siku mbili zilizopita na tumeshakubaliana, na Wizara ya Kilimo imemwandikia barua mkuu wa mkoa siku ya jana kumweleza haya ambayo ninayasema kwamba avocado haiwezi kuuzwa kwenye mfumo ambao unataka kufanyika Rungwe kwa sababu.
Hilo limeshaeleweka. Mmempa maelekezo ya hilo katazo lini? Kwa sababu haya mazao yanaharibika. Kwa hiyo kama atakuja kutoa hilo katazo baada ya miezi mitatu, hiyo ndio hoja. Katazo linatoka lini?
Mheshimiwa Spika, katazo limetoka juzi kwa simu, jana limeenda kwa barua.
Aya, asante sana. Mheshimiwa Dr. Charles Kimei, swali la nyongeza.
Sana Mheshimiwa Spika, swali langu ni hivi. Kwa vile bei za miche ya kisasa ya kahawa, ya miparachichi hiyo hiyo tunazungumza, ya migomba, bei zake ni juu sana. Sijui serikali ina mpango gani wa kutoa ruzuku kwa bei hizo, kwa miche hiyo hiyo.
Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kimei kama ifuatavyo. Kuanzia mwaka ujao wa fedha tutakapopitisha bajeti hapa, mtaona kwenye bajeti ya Wizara ya Kilimo inatoa guidance juu ya subsidy kwenye zao la avocado na baadhi ya mazao, na mazao haya kwa muda mrefu yalikuwa hayana guidance, hayajulikani nani mzalishaji, kila mtu anajizalishia barabarani. Kwa hiyo tunazindua guiding ya uzalishaji wa miche ya avocado na mazao ya miti, na kutakuwa kama ambavyo mzalishaji wa mbegu anavyozalisha, na hapo mtaona kwenye bajeti tutatenga fedha kwa ajili ya kusubsidize uzalishaji wa miche milioni 20 kuanzia mwaka kesho kwa uwezo wa Mungu.
Mheshimiwa Vedastus Mathayo Manyinyi, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kunipa nafasi na mimi niweze kuuliza swali moja la nyongeza. Katika nchi yetu, kati ya tatizo kubwa tulilonalo ni tatizo la ajira hasa kwa vijana wetu, na tunatambua kabisa kwamba Wizara ya Kilimo ndio inayoweza kupunguza tatizo hili. Sasa je, Mheshimiwa Waziri, umejipangaje katika wizara yako kuhakikisha kwamba kilimo kinasaidia kupunguza ajira hasa kwa vijana wetu?
Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Manyinyi, mbunge wa Musoma Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, sekta ya kilimo, vijana wengi ni sekta ambayo kweli inaweza kuajiri watu wengi sana. Lakini yapo mambo makubwa manne ambayo kwa muda mrefu yamewafanya vijana kutokuwa tayari kwenda kwenye sekta ya kilimo. Moja, upatikanaji wa ardhi. Mbili, upatikanaji wa mitaji. Tatu, teknolojia, na nne, soko la uhakika. Kwa hiyo hii imewafanya vijana wengi kutokwenda huko. Kwa hiyo kama wizara tutakapokuja kusoma budget mwaka huu mtaona tuna launch kitu tunaita Building a Better Tomorrow, na tutaitengea fedha katika budget. Tunaanzisha block farm system ambako serikali itachukua maeneo makubwa, itayasafisha, itapima afya ya udongo.
Eneo linahitaji fidia, tutalipa sisi, na yale maeneo yatakuwa owned na hao vijana ambao watakuwepo hapo na kuwaunganisha moja kwa moja na soko na kuijua afya ya udongo na mazao yatakayozalishwa katika eneo hilo.
Haya, asante sana Mheshimiwa Festo Sanga, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Swali langu la nyongeza ni kwa Mheshimiwa Waziri. Zao la parachichi, ukienda kwenye soko la nje inaonekana parachichi nyingi ni zinatoka kwenye nchi ya jirani, lakini uzalishaji mkubwa unafanyika Njombe na mikoa ya Tanzania. Ni lini tutatengeneza ownership ya soko hili la parachichi lionekane ni la Tanzania na sio la nchi jirani, ambao wanunuzi wengi wananunua Tanzania na wanafanya packaging kwa jina la nchi ya jirani?
Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Sanga la nyongeza kama ifuatavyo. Sababu za parachichi zetu kuwa branded nje ni kwa sababu sisi kama nchi tumekuwa kwa muda mrefu hatuna infrastructure. Kwa hiyo watu wanakuja kununua raw, wanapeleka wanaenda kubrand nje. Kwa hiyo kuanzia mwaka kesho tutatenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa common use facility tatu. Moja tutaijenga mkoa wa Iringa ambapo itafanya kazi ya sorting, grading na branding. Na yoyote anayenunua huko atanunua, akifikisha pale ataikuta hiyo huduma inafanyika na itakuwa branded kama Produce of Tanzania. Lakini vile vile zipo kampuni ambazo sasa hivi zimeshaanza kubrand parachichi yetu na kuibrand kama Produce of Tanzania, kama Eat Fresh na kampuni zingine ambazo zipo katika nchi yetu. Kwa hiyo jambo hili lipo na serikali tunachukua hatua. Kuanzia mwakani tutakuwa na common use facility tatu, moja Dar es Salaam, moja Iringa na moja Kilimanjaro.
Mheshimiwa Neema Kichiki Lugangira, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Spika, ningependa kumuuliza Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, je, Wizara ya Kilimo ina mpango gani wa kuhamasisha na kuimarisha uwekezaji kwenye zao la vanila kwa mkoa wa Kagera? Asante.
Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Neema Lugangira kama ifuatavyo. Kama wizara kwa muda zao la vanila halikuwa kwenye map ya serikali na kuonekana kama ni zao ambalo lina attract na kuweza kufanyiwa kazi. Nataka tu niwahakikishie waheshimiwa wabunge, baada ya kujitokeza wanunuzi na wakulima wengi aidha kutapeliwa au kufanya nini, tumeanza kuchukua hatua sasa hivi, na tunavyoongea sasa hivi timu yetu ya Wizara ya Kilimo iko mkoa wa Kagera na wengine wameelekea mkoa wa Njombe kwa ajili ya kuweza kuangalia map na kuweza kulitambua vizuri na kulitengenezea mkakati. Kwa hiyo kuanzia mwaka ujao wa fedha, baada ya mwaka mmoja tutakuwa na mkakati rasmi wa nchi kuhusu zao la vanila.
Mheshimiwa Mhandisi Hhayuma, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Nataka kufahamu kwa kuwa mashamba ya Murujanda Sechet ambayo yako chini ya mwekezaji kwa sasa uzalishaji uko chini ya kiwango na aliahidi kwa ndani ya mwaka mmoja ataboresha, wizara ina kauli gani katika kuhakikisha kwamba tunapata wawekezaji ambao wako makini au kuwapatia wanahanang maeneo hayo?
Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge wa Hanang' kama ifuatavyo. Ni kweli kuna mashamba yalichukuliwa na wawekezaji, mojawapo ni Ngano Limited katika mkoa wa Manyara wilaya ya Hanang', na uwezo wake wa kuyatumia Wizara ya Kilimo na kutuambia kwamba tumpe spani ya mwaka mmoja ataweza kufanya matumizi kwa kiwango cha 100%. Mpaka sasa amefeli. Kwa hiyo wizara sasa hivi tunawasiliana na wenzetu wa TIC na kuwasiliana na wenzetu wa Hazina ili tumuite mwekezaji huyu tukae naye aweze kuoffload ekari zaidi ya 30,000 ambazo ameshindwa kuzitumia mpaka sasa. Lakini ningetumia bunge lako tukufu Mheshimiwa Spika kuambia halmashauri ya Hanang' eneo la Basutu lisibadilishwe matumizi, litabaki kuwa eneo la uzalishaji wa ngano. Hili ni jambo muhimu sana, na Mheshimiwa mbunge ni mjumbe wa baraza la madiwani, wahakikishe hawabadilishi eneo la Basutu kulipelekea matumizi mengine isipokuwa yabaki kwa ajili ya matumizi ya ngano.
Mheshimiwa Sophia Mwakagenda, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Waziri, kumekuwa na unyanyasaji sana kwa wanunuzi wa parachichi, wanachagua wao kusema haya yamekuwa reject, haya yamekuwa mazima. Serikali inasaidia nini wakulima kuonesha kama kweli yale ni reject, kwa sababu wanawaonea ili wao wakapate faida zaidi?
Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Spika, labda tu niseme kitu kimoja kwamba nimwombe Mheshimiwa Mwakagenda na nitumie nafasi hii kama kuna wanunuzi wowote wanatumia hiyo nafasi kwa ajili ya kuwadhulumu wakulima na kuzitaka halmashauri zote kuhakikisha kwamba mnunuzi yoyote anayeingia kununua parachichi katika mkoa au wilaya husika afate guiding na manyo ambayo Wizara ya Kilimo imeitoa. Lakini kama kuna special case kwenye maeneo maalum, ofisi yetu iko wazi, tunaomba hizo taarifa na sisi tutachukua hatua.
Mheshimiwa Bunge, tunaenda kwenye swali la Mheshimiwa Tabasamu Hamis Mwagao, mbunge wa Sengerema.
Bado maswali yanaelekezwa katika Wizara ya Kilimo na kwa sasa ni mbunge wa Sengerema Hamis Tabasamu ambaye anauliza ni lini miradi ya umwagiliaji katika vijiji vya Nyamtelela na Katunguru pamoja na vijiji vya Kwinda na Isole itakamilika wilayani Sengerema. Swali linajibiwa na waziri.
Kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 22/23 serikali kupitia Tume ya Taifa ya Umwagiliaji imetenga fedha kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa bwawa na miundombinu ya umwagiliaji katika skimu ya Katunguru yenye hekta 600 iliyopo kijiji cha Nyamterela wilayani Sengerema. Vile vile serikali imetenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa bwawa na miundombinu ya umwagiliaji katika skimu ya Usole yenye hekta 1000 iliyopo katika kijiji cha Kishinda.
Mheshimiwa Tabasamu Hamis Mwagao, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Ni kwamba Sengerema inazo skimu tano. Katika hizi skimu tano, skimu mbili ndio zimepata fedha. Sasa nataka kupata majibu ya serikali, skimu tatu zilizobakia, je, lini zitapata pesa kwa ajili ya kufanya usanifu? Na swali langu la pili, Mheshimiwa Spika, ni kwamba Sengerema tunao ushirika wetu sisi wa Nyanza ambako kuna viwanda viwili vitatu vya Nyanza viko katika wilaya Sengerema. Hatujawahi kujini pamba, leo ni miaka 20. Je, wizara ina mpango gani kuhusiana na ushirika?
Waziri wa Kilimo, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Spika, kwanza nitumie nafasi hii kumwambia Mheshimiwa mbunge na wananchi wa Sengerema kwamba mwaka ujao wa fedha tunajenga skimu mbili katika wilaya ya Sengerema. Lakini vile vile tutatenga fedha zaidi ya milioni 300 kwa ajili ya kufanya usanifu kwenye skimu zilizobaki, nazo zitatengewa fedha mwaka unaofuatia kwa sababu hatuwezi kujenga skimu zote tano kwa wakati mmoja. Kuhusu la ushirika, Mheshimiwa Spika, nataka nitumie nafasi hii na nipongeze baadhi ya vyama vya ushirika katika nchi yetu ambavyo vimeweza kufufua ginneries. Na chama kikuu cha ushirika cha Nyanza kwa mwaka huu tumekubaliana Nyanza na Tanzania Agricultural Development Bank, na sasa hivi ninavyoongea TADB wanafanya survey Nyanza, wanafanya survey Simku, wanafanya survey Shireku kwa ajili ya kufufua jineri za vyama hivi vitatu, kwa sababu tumeona kwamba mfumo huu wa kuwa na jineri zinazomilikiwa na vyama vya ushirika na vyama vya ushirika kuwa na kampuni zao, narudia, vyama vya ushirika kuwa na kampuni zao ambazo zinaingia kwenda kununua pamba kuongeza ushindani, inamsaidia mkulima. Na nimwahidi tu Mheshimiwa mbunge kwamba baada ya survey ya TADB katika jineri za chama kikuu cha ushirika cha Nyanza, tutakutaarifu kwamba ni jineri gani ya Nyanza inafufuliwa sasa hivi.
Asante sana kwa majibu yako Mheshimiwa Waziri.